Mambo vipi, karibu sana. So leo nimekuja na topic ambayo inahusiana na utajiri ambao umejificha katika internet, utajiri uliojificha katika internet. I believe kwamba through internet kuna uwezekano mkubwa sana wa mtu yoyote akawa mtu yoyote ambaye anahitaji kuwa. So unaweza ukawa mtu yoyote as long as utaitumia vizuri internet, because internet is not only positive, ina madhara yake pia, kwa sababu kama unatumia muda mwingi kwenye internet na unaangalia umbea, unaangalia mambo ambayo hayakuingizii chochote katika kichwa chako, that means you are negatively using internet. Okay, so leo nitaenda kudiscuss vitu vichache tu ambavyo mimi naviona kabisa kwamba kama utavitumia vizuri katika internet vinaweza vikabadili maisha yako. Okay, kitu cha kwanza kabisa ni katika kujifunza, naita learning. Okay, katika learning through the internet. Okay, through the internet unaweza ukajifunza kitu chochote, na nikwambie tu kwamba masuala ambayo unajiuliza pengine ukiwa peke yako, like maybe watu wanaoedit maybe pictures na kuwa hivi na hivi wanafanya nini hivi ni ili niweze maybe kuongeza maybe biceps au sehemu misuli aina yoyote ile, nifanye mazoezi ya aina gani? Maswali yote ambayo unajiuliza wewe, hayo maswali yana majibu kupitia internet. So kupitia internet unaweza ukajifunza, lakini kupitia internet pia unaweza ukapotoka vile vile. Kwa hiyo learning ni swala la msingi sana. Kwa mfano kupitia YouTube channel ambazo zipo katika YouTube, okay? Kuna YouTube channel nyingi nyingi sana na zipo katika niches tofauti tofauti, na ukitaka kuwa mtu mzuri sana katika kitu fulani, ni vyema ukisubscribe katika channel ambazo zinahusiana na hayo mambo. Kwa mfano wewe unataka kuwa mtu mzuri katika graphics. Sasa ukianza kusubscribe katika channel maybe za mipira, mara unachanganya umbea, udaku, kidogo inawa confuse pia YouTube, na hautakuwa unapata content ambazo unazihitaji, kwa sababu I believe kabisa unapokuwa unaingia mfano YouTube huwa unashawishika na kile ambacho unakiona baada ya kuwa umeingia. Sasa ili ushawishike kwenye maeneo yako ni lazima usubscribe kwenye niche yako. Kama ni graphics, make sure una maybe graphics Swahili, si graphic what what, follow wale ambao wanahusiana na graphics. At the end of the day ni kwamba hata unapokuwa unaingia YouTube direct watakuletea vitu ambavyo vinahusiana na graphics. Kwa hiyo hii ni kitu cha msingi sana. Kama wewe ni mtu wa cryptos, make sure una follow channel ambazo zinahusiana na una subscribe channel ambazo zinahusiana na cryptos. Okay. So learning ni moja ya kitu ambacho ni very important. Mimi wanashangaa sana, kwa mfano mtu anakufuata inbox anakuuliza jinsi ya kufungua demo ya TemplateFX, kitu ambacho ukienda YouTube ukigoogle utaletewa a lot of explanation, maelezo kibao Kiswahili na Kiingereza. Okay, mimi mwenyewe nimewahi kuelezea huko. Sababu research lazima itakuja. Lakini mtu anashindwa kutumia dakika chache tu kwenda kuangalia YouTube, anakuja anamfuata trader au anaenda kwenye group. At the end of the day ndo anaambiwa atoe hela. Na wengi tunaibiwa kwa sababu tunakosa maarifa madogo tu. Umeingia group, mfano mimi kwenye group la ile group ambalo nasaidia watu kufanya transactions. Mtu anaingia kwenye group, badala ya kwenda kuangalia admin ni nani, anaingia tu kwenye group, nataka kuweka pesa. Kwa sababu mimi siko online, anafuatwa na mtu kwamba oya bro, tuma pesa kwenye hii namba nitakuwekea pesa. Mimi Frado, bila kufanya confirmation zozote zile, mtu anatuma pesa. Hapa at the end of the day anakuja kunitafuta mimi, analalamika. Anatuma screenshot ambazo sio zangu, namba aliyotuma pesa sio yangu, na kwenye group kule tumesha pin kabisa post na namba. You see? Hili ni tatizo. Kama unashindwa tu kufanya vitu vidogo kama hivi, ndio mwisho wa siku utaanza kuuliza jinsi ya kufungua demo account, kitu ambacho utaingia YouTube. Sasa wewe ukiingia internet unafanya kazi gani? Kama vitu kama hivyo tu unashindwa kwenda ku Google. Ukiingia internet unatafuta vitu gani maybe?
Kwa sababu wewe tayari utakuwa umeamua kuwa forex trader. Why should you go and search vitu vinavyohusiana na forex? Kwa sababu kuna vitu kama mtu mfano ukimuuliza kufungua account ya lini, atakutumia linki. Hata yani possibility kubwa ni kukutumia linki ambayo ipo wapi? YouTube. Sasa wewe kweli ulishindwa kwenda kuiangalia? So najaribu kuweka mambo sawa. Kitu kingine ambacho unaweza ukajifunza kupitia internet ni kupitia internet unaweza ukawa na kitu tunaita self motivation. Watu wengi wanachanganya sana, wanadhani kwamba motivation as motivation inaweza kukufanya tajiri. I'm telling you, motivation haiwezi kukufanya tajiri. Kama unaangalia tu motivation hizi speech alafu kisha ondoka hapo na wewe unaamini sababu wamekwambia unaweza ukafanya biashara yoyote bila mtaji na wewe ukaamini basi unaweza. It's not about hivyo. Hiki kitu lazima kiwe, lazima uwe na jitihada fulani, okay? Lazima uwe na, mimi I remember nimeangalia sana hizi motivation speech huko nyuma. Nimeangalia na mimi I believe zilikuwa zinanimotivate kitu kinaitwa self motivation. Nilikuwa napata nguvu mwenyewe, yani like najimotivate mwenyewe. Okay? So motivator hawezi wewe akakubadili as long as hauna ile self motivation. So unamsikiliza motivator, unachukua that content, inaku self motivate wewe, then sasa unakuwa na power ya kusema okay, leo mimi bwana silali, nitasoma forex, nitasoma hiki kitabu mpaka kieleweke. Umeelewana eh? So why are we motivated through internet? Kwa sababu gani? Kwa mfano unapokuwa unaingia mfano kwenye Instagram page, ukakuta Instagram page ya mdau fulani maybe, ukaona like huyu ni forex trader na gari na nini, kama wewe sio hater utakuwa self motivated kwamba kumbe it is possible. Kwa hiyo kama unajielewa, maana yake ile itakuwa self motivation. Lakini kama utaichukulia kama hate, because I believe kuna watu wakiona kitu fulani umeposti, mind yao ya kwanza ni kwamba jamaa anajiona huyu. So ukishakuwa na mindset ya hivyo, huwezi kuwa na self motivation, sababu kila kitu unachokiona wewe hakikuinspire zaidi ya kuona like anajiona, anajiona, anajiona. So through the internet unaweza uka gain that motivation ambayo itakupa nguvu wewe ya kupambana kwenye sehemu ambayo unataka kuspecialize. Kitu kingine ni marketing. Okay? Marketing. Marketing, marketing. Through marketing, I believe ni kwamba marketing ni moja ya kitu cha msingi sana kwenye biashara yoyote. If you don't know how to market your business, if you don't know how to market your product, itakuwa ni ngumu ngumu sana wewe kufikia sehemu ambayo unaweza ukatengeneza pesa za kutosha. Sasa utakuwa mtu wa kawaida. Marketing kwa maana ya kwamba unaweka bidhaa zako sokoni maybe through Instagram, kwa sababu that is internet, au through sehemu yoyote ile. So through that internet, Instagram au popote pale unaweza ukafanya marketing kwa maana ya kwamba either maybe unaweza ukatumia sponsored ads, maana yake una product yako unajitangaza kupitia internet. So utaenda utaongea na Facebook, utawalipa, then utakuwa na sponsored ads ambazo zitarun kwa siku fulani depending na pesa yako. Lakini through internet pia page yako tu ya Instagram kwa kawaida unaweza ukafungua special Instagram kwa unafanya marketing. Ukiachana na kufanya marketing, still learning inakuwa pale pale. You can still unaweza ukajifunza marketing skills and sales through the internet. Kuna vitabu vingi sana unaweza ukasoma kuhusiana na marketing. Kama hauko vizuri kwenye marketing and sales, maybe uajiri mtu ambaye yuko vizuri kwenye hayo maeneo, kwa sababu ni ndio eneo ambalo linakuletea pesa kwenye biashara yako. Okay, ndio eneo ambalo linakuletea pesa. Kujifunza na kuwa self motivated ni moja ya kitu ambacho kitakupa nguvu towards your goals. Ni kitu ambacho kitakupa nguvu wewe kufikia mafanikio. Kwa kama unahitaji kuwa tajiri, unahitaji kuwa mtu ambaye ni uko vizuri, that means hivi vitu ni vya msingi sana. Kitu cha mwisho ni innovation. Kupitia internet unaweza, you can see these things ambazo watu wanatengeneza. Unaweza kukuta mtu labda akatengeneza hizi mashine za unanawa maybe kwa zina sense kwa kutumia sensor.
au hiyo milango sio wanaotumia concept za diode. Waliosoma physics wanaelewa hivi vitu. Okay? Hivyo vitu vyote ukiingia YouTube you can combine various concept ukainnovate kitu chako, kwa sababu katika level yetu especially nchi kama yetu, wenzetu kule wameshaendelea, therefore kila kitu ambacho tunatengeneza ni vitu ambavyo wao walishatengeneza. That means utavikuta wamesha vi explain, sababu wanaviona kwao like vimepita. Lakini kwa nchi zetu hizi za Afrika, that means innovation unaweza still ukafanya kama that is your niche. Sikulazimishi ufanye innovation au ufanye nini, but innovation it is something that you have to know kwamba innovation ndio inayoendesha maisha yetu ya kila siku. Okay, so ni moja ya kitu ambacho kama uko vizuri katika innovation unaweza ukatengeneza pesa nyingi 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 sana. So this was the video kuhusiana na internet. I believe umejifunza kitu. So kama umeipenda video hii unaweza uka subscribe hapo, uka like, uka comment na ukashare. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time.